Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Yawonia balalu nendola papa.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Yawonia babofu nendola papa.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Yawonia balema papa wanje, balema bachenda.
Lero ndolanga ne tsimoni.
Nosoma eshitabu shefikhole 3 khuchachila abwene, shibolanga abarumishi ba Nyasaye Petro nende Yohana libali batsitsanga khusaya muhekalu, banyola omulema mulala wali yamenya muliango okhusabanga efihanwa. Nibamubira mbu shikhulakhwesia shindu shindi tawe, sinjira mulira lya Yesu, nasinjira nachaka khuchenda. Kachila ndakhubira mbu Nyasaye akholanga kokhuchenya endolanga nitsimoni. O Yesu anyalanga.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Oyawonia balwale nendola papa wanje.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Yachenda Galilaya, Galilaya neshikangania.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Omwami Yesu anyalanga.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Yawonia balalu, balalu nibawona.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Okhubola bwatoto ese ndalola netsimoni, hapana okhubolelwa tawe. Omulalu nabolanga. Nawesitsa mu Faith Believers wilolere khuwo ka Nyasaye akholanga.
Yawonia balwale, balwale nibawona.
Ndolanga ne tsimoni.
Mbu Yesu anyalanga.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Ndawuliranga butsa babola bane.
Yesu anyalanga lero ndolanga ne tsimoni.
Yawonia makara, Yesu wanje, makara kachenda.
Lero ndolanga ne tsimoni.
Oh, hamjambo. Katika funzo la leo tuongelea kuhusu kuwa na moyo safi, na kwa kusherehekea hayo tuko na hivi vikombe vya chai. Je, ungependa kikombe cha chai?
Ah, unafanya nini? Haufai kuwapa, hii ni ya video.
Okay, sawa. Nadhani basi ni yetu.
Lakini unaweza ambia kuihusu.
Kuhusu nini?
Kuhusu kuwa na chai ni kama kuwa na moyo safi. Lakini usijali, nitaifanya.
Ah, ni tamu.
Sawa.
Sawa, kulikuwa kunanyesha na kulikuwa na baridi. Nikawakaribisha marafiki zangu kwa kikombe cha chai.
Mi kawaida hufurahia.
Wewe acha nihadithie huu hadithi. Karibuni.
Ah, asante sana.
Asante.
Kuna
Umechoka?
Baridi huko nje sana.
baridi. Mm.
Uko na shida, kuna chai?
Ah, asante sana.
Karibuni chai.
Ai, asante sana.
Asante. Nani anapenda hii baridi? Hii ni nini?
Ai,
Ni chai.
Haitaste kama chai.
Inakaa iko ndani na uchafu.
Nilichanganya maji safi kidogo na ya shimo.
Ni kama maziwa ni mbaya.
Nilikuwa na upungufu wa maziwa nikaongeza chokaa, tena nilikuwa na upungufu wa sukari nikaongeza chumvi.
Je, utawaambia vile ilivyokuwa na moyo safi?
Nipe nafasi.
Sawa.
Sawa, leo tumejifunza kuwa na roho safi ni muhimu. Sote tunajua hivyo. Ndiyo, ikiwa utachanganya vile vitu ambavyo havichanganyiki utapata shida. Hiyo ni kweli kwa vitu vya kawaida kama chai na pia katika kiroho kama moyo wako. Hii ndo maana neno la Mungu linasisitiza kuwa tuweke mioyo zetu iwe safi. Ndiyo, kama vile Biblia inavyosema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ni kweli kuwa na moyo safi ni msingi bora wa kuweza kufanikiwa maishani kwa Mungu na watu wengine.
Tazama yanavyotendeka unapochanganya moyo wako safi na vitu vingine vichafu kama uongo, ulafi na hata kutokuwa na heshima.
Ndiyo, kama kuwa na rafiki alafu wamuongelea vibaya nyuma mgongo wake.
Ama umwambie mama yako unampenda lakini uliiba kwa kibeti chake.
Kama mtu kujifanya anamheshimu Mungu ila anawakejeli wengine kimaneno na kimwili.
Ama walijaribu wenyewe kwa mawazo yao machafu na ya kimwili.
Lakini pia Mungu alisema tusije tukajaribu.
Hapana, asikia nikuambie, hapana.
Lakini kwetu sisi tunajua bora. Yesu alisema wale wanayo moyo safi watamuona Mungu.
Ndiyo, ni kweli, hata kwa chai pia. Na hivyo ndivyo tulikuambia nyumbani mwako.
Chai mzuri hupikwa na maji safi, maziwa na sukari.
Na kikombe safi usisahau pia.
Na pia moyo safi ni muhimu sana hata kuliko kombe safi cha chai. Haya yafaa kuambia jambo. Hata hivyo, karibu kwenye kombe cha chai.
Hapana, haifai kuwa hivyo. Hivyo utaharibu kamera.
Lakini ako sahihi. Kama kuweka kikombe cha chai safi ni muhimu, itakuwaje sisi wenyewe tukae maisha bila ya dhambi?
Asante sana. Hiyo imekuwa kwa siku ya leo. Hadi wakati ujao. Bye.
Bye.
Kama umepata, tunasoma Samueli wa pili 23, lakini tutaanza na kitabu cha Waefeso 6 kuanzia 11. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante Mungu wa amani kwa sababu unaenda kushuka na upako wako mtakatifu kwa ajili ya wapendwa waweze kusikia neno lako liwajenge katika imani. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Na tupate.
Tupate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
Bwana asifiwe sana. Sisi tunaambiwa kuvaa silaha kwa sababu wakati ambao tunaishi duniani kuna majaribu mbalimbali, kuna mambo mbalimbali tunakutana nayo, kuna milima na mabonde kwa maisha yetu. Sasa tuvae silaha, na hiyo silaha ni neno la Mungu. Neno la Mungu liweze kutupigania na kutuongoza. Wakati Paulo alikuwa anaambia watu ambao walikuwa wa Efeso, walikuwa wanakata tamaa na kuvunjika moyo kwa sababu ya milima ambao walikuwa wanaona mbele yao, lakini akawaambia kwamba wawe na silaha. Bwana asifiwe sana. Sisi tunataka kupigana vita vya kiroho, hatupigani vita vya mwili. Vita vya kiroho ni kukemea mapepo ya magonjwa, ni kukataa laana, kukataa nguvu za giza, kukemea majini, kukemea laana za ukoo. Hizo ndio nguvu za kiroho. Na tukilaani hizo vitu zitaenda, na sisi tunafunguliwa na kubarikiwa katika jina la Bwana. Kwa hivyo vaa silaha leo, silaha ya maombi. Usichoke, usihangaike na usikate tamaa. Paulo alikuwa anaandaa watu ambao walikuwa Efeso kuambia kwamba wajivae silaha, maana kuna wakati mwingine kwa maisha ya mwanadamu kuna uovu huwa unakuja. Na sasa ukikuja kama wewe ni lekeleke, unakuangusha chini. Kama wewe uko na silaha ya maombi, unaangusha hilo.
Sasa aliwaandaa mapema, akawaambia kwamba vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliwaandaa akawaambia kuna wakati mambo itakuja, na hii mambo wewe huyajui, pengine ni magonjwa, pengine ni shida ya nyumba, pengine ni majaribu mbalimbali, itakuja. Lakini na kuandaa nyinyi watu wa Efeso muwe watu wa imani. Wakati hiyo maneno itakuja, utakuwa na nguvu ya kupigana ili upatikane kwamba ushindi uko upande wako. Sasa Paulo aliwaandaa akijua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Paulo aliwaandaa akijua.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa adili ya haki kifuani,
Si unaona haki? Haki ni kitu cha muhimu. Mtu ambaye ako na haki, huyo mtu ako na msimamo. Na mtu ako na msimamo, maisha yake huwa anaenda mbali. Mtu wa kuyumbayumba aendangi mahali, lakini mtu wa msimamo anaenda mbali sana. Tunaangalia, tunaona Daudi. Daudi alikuwa mtoto mdogo, lakini akakuwa mtu wa msimamo. Aliweza kuokoa wana wa Israeli. We mpendwa, utaokoa familia yako, utaokoa boma yenu ikiwa utakuwa mtu wa msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msimamo ni kusimama tu, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hata majaribu ikikuja unajua ni kawaida, itaenda. Haleluya. Hata magonjwa ikikuja aina mbalimbali unakemea katika jina la Yesu. Huyo ni mtu wa msimamo kama Daudi. Bwana asifiwe.
na kufungiwa miguu u tayari tupatao kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Mishale imeshainuka na tunaweza zima hiyo mishale kupitia kwa neno la Bwana. Mishale ya magonjwa, mishale ya umaskini, mishale ya kutokuelewana, mishale ya fitina, kuchukiana, hiyo yote tunaweza zima kupitia kwa neno la Bwana na maombi. Na tukizima hiyo tutakuwa tumefaulu. Tusije tukakubali shetani kutawala maisha yetu. Usikubali shetani kutawala maisha yako, ya kukwambia kwamba wewe hata uwezi. Ona watu walikusema jana, wacha waseme, we endelea kumtazamia Kristo, kumtazamia Mungu aliyekuita, yeye ndiye anajua maisha yako. Haleluya. Watu wanapenda tu kukwasika tu, watu wamesema, wacha waseme. Haleluya. Unapenda tu kuchoka, hata ukijaribu kuomba uwezi. Omba kwa bidii. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa msimamo thabiti. Hata shetani akitingiza anakuona tu ni wewe tu. Haleluya. Anakutingiza kwa nyumba yako, anaona uko tu pale. Anakutingiza kanisani, anaona tu uko kanisani. Anakutingiza kwa biashara, anakuta tu unaenda tu. Haleluya. Anatingiza kazi yako, anakuta unaenda tu pale. Na hiyo msimamo itafanya Mungu atende jambo kubwa katika maisha yako.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho,
Tusali kila wakati katika roho. Kuwa mtu wa kuomba kila wakati katika roho. We mwenyewe Mungu atakufunulia mahali shida inatokea katika maisha yako. Usitafute kuambiwa, maana we ukiomba Mungu atakufunulia zaidi na atakwambia nguvu ya kukemea na itaenda. Wapendwa, tusiwe watu wa kupotea tukiwacha mwelekeo wa Bwana. Tunaona Paulo aliangalia watu ambao walikuwa Efeso, akaona Waefeso ni watu wa kuhangaika sana, ni watu ambao wameanza kuchoka, ni watu ambao wameanza kuangalia kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawaambia, jifungeni silaha, uovu unakuja. Mimi nawahubiria kila siku. Wewe ulikuwa unajua corona itakuja, ukae nyumbani hiyo miezi yote. Kwa hivyo kuna mambo huwa inakuja katika ulimwengu, kuna mambo inakuja katika maisha yako, lakini usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kuyakataa kwa maombi katika jina la Yesu mpaka uone kwamba unayashinda. Haleluya. Wangapi wanataka kushindwa? Haleluya. Wale wako tayari kushinda mkono. Mungu akutendee. Soma.
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Bwana asifiwe. Katika maombi yako ombea watumishi, na nyinyi watumishi ombeeni wa Kristo. Katika jina la Bwana hiyo maombi itakutana. Maana umepiga magoti unaomba, na sisi penye tumepiga tunaomba, inapokutana.
Tunaenda kitabu cha pili ambayo ni Samueli wa pili. Kwa nini unasoma? Inakatakata.
Samueli wa pili 23 kuanzia penyewe. Basi haya ni mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena. Anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye Masia wake Mungu wa Yakobo.
Bwana asifiwe sana. Katika msimamo wa Daudi akainuliwa juu. Katika msimamo wa Daudi Bwana akasikia kilio chake. Katika msimamo wa Daudi Bwana akabariki boma lake, akabariki watoto wake, akainua kanisa lake kwa sababu ya msimamo. Bwana asifiwe sana.
Mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye mwanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu ale. Biblia inasema kama wewe unatawala kanisa, unatawala familia yako, tawala katika utakatifu, katika jicho la Mungu, na Mungu atakuinua zaidi, atakupa ujasiri zaidi, atakupa maono zaidi, atakuinua zaidi. Ikiwa utatawala familia yako kama mzee, kama mama, kama utatawala washirika kama pasta, Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Asubuhi isiyo na mawingu ichipuza majani mabichi juu ya nchi, kwa mwangaza baada ya mvua. Je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana?
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana wa majeshi anaangalia wewe leo ulikuwa umechakaa kwa sababu ya ile mapito unapitia, lakini anasema ya kwamba anaenda kufanya uchipuke leo, anaenda kukutoa pale kwenye matope, anaenda kukutoa katika udhaifu, anaenda kukutoa katika laana, na anataka uchipuke tena na uonekane si wewe mwenye ulikuwa. Unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya! Wale ambao watabarikiwa tayari mahali wamekaa, wameanza kujihisi baraka, wameanza kujiona wakinunua magari, wameanza kununua mashamba, wameanza kubarikiwa. Unajua mtu wa kubarikiwa anajua injili inapopita, anajua tu ni mimi ndio nilikuwa nimeomba jana nibarikiwe na jambo fulani. Kwa hivyo askofu anahubiri, mimi nitabarikiwa. Wenye kubarikiwa wameanza kujihisi, nilikuwa naomba shamba, kumbe Roho wa Mungu amenena na bishop. Nilikuwa naomba gari, nilikuwa naomba kazi, kumbe naenda kupata. Na utapata katika jina la Bwana.
Kwa kuwa amefanya nami agano la milele, ina taratibu katika yote ni thabiti.
Agano la Mungu halina mabadiliko. Agano la Mungu ni la milele. Wakati ulisema umeokoka, mpendwa, okoka. Wakati ulisema unampenda Bwana, penda Bwana. Wakati ulisema umeitwa, wacha uitwe. Wakati ulisema ni faith, wacha ikuwe faith. Haleluya. Wewe msimamo wako uwe msimamo wa nguvu. Haleluya. Unajua ukisema oh, kwa sababu wewe usisikie upepo, kuwa na msimamo. Daudi alikuwa na msimamo. Nampenda kwa sababu ya msimamo, na akaokoa wana wa Israeli. Wewe Mkristo unaweza okoa kanisa hili, unaweza okoa hao wenzako wote, unaweza okoa hata askofu wako kwa sababu ya msimamo. Haleluya.
Maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote, lakini hawatajikuza watu wa ubatili. Watakuwa wote kama miiba ya nyikani ya kutupwa.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba lakini watu ambao watakataa kuwa na msimamo, watu wa kumtii Bwana, watu wa maombi, hawatakipendekeza. Pengine unakipendekeza ukisema nimeokoka, lakini kuna njia zingine asipendezi Mungu, hata kubariki. Lazima tu uokoke, nipenda Mungu wangu ananitambua, hiyo ndio itawezekana. Mungu hatabariki tu kila mtu, anataka kuona leo tumebadilika, tumewacha dhambi, tumewacha kuchukiana, tumewacha wivu, tumewacha uchoyo, na tumesimama msimamo ya kusema Mungu nisaidie. Alipoulizwa na ndugu zake, akaambiwa kwamba Goliath ameua watu wote, we ni nani? Akasema Mungu atanisaidia. Kila mtu sema Mungu atanisaidia.
Lakini Mungu atakusaidia. Maono yako Mungu atakusaidia, itatimia. Bwana asifiwe. Tunasoma hapo 23. Hapo hapo tu mstari mdogo wa 23.
Alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakukadiri kuwamo katika wale watatu. Naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake. Asaheli nduguye Yoabu alikuwa mmojawapo wa wale 30, na Elihanani mwana wa Dodo wa Bethlehemu, na Shamu Mharodi wa Elika Mharodi, na Helesi
Bwana asifiwe sana. Tunaona Biblia inasema kwamba unapokuwa mwaminifu Mungu atakuweka katika kiwango kingine. Pengine mahali unafanya kazi Mungu atakuinua. Kanisani Mungu atakuinua. Atakuweka katika kiwango ambayo mwanadamu hataamini, kwa sababu yeye anaangalia ndani ya moyo wako. Wapendwa, najua ya kwamba siku ya leo kuna mambo magumu ambayo ulikuwa unafikiria haiwezekani. Nataka nikwambie inawezekana. Bibi yako ataokoka, mume wako ataokoka, watoto wako watapona, watafunguliwa kazi kwa sababu ya kuwa na imani. Hatujakuja kupiga story, tunataka watu wachukue imani. Unajua kuna watu tunahubiri lakini anafikiria tu sasa wewe shauri yako. Amini Mungu. Bwana asifiwe sana. Amini Mungu anaweza. Haleluya. Amini ya kwamba unaomba Mungu aliye hai. Na lile jambo ambalo litakushinda, sema tu kama Daudi, Mungu atanisaidia. Haleluya. Sio majini itanisaidia, sio pesa, sio elimu, sio majivuno, sio mwili kubwa. Mungu atanisaidia. Napenda hiyo sana. Haleluya. Ukiona jambo kubwa nyumbani, mpendwa, ambia Mungu nisaidie. Usitanganywe, usifadhaike. Ambia tu Mungu nisaidie. Katika hii boma hatuelewani na mke wangu, nisaidie. Katika hii boma watoto wangu wamefungwa, nisaidie. Katika kanisa letu tumechanganyikiwa katika hali fulani, nisaidie. Chochote ambayo unaona ni ngumu, ambia Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kila wakati hata waone mambo mazito hawatatingisika? Wako wapi hao watu? Hawa ni watu wa imani ya ajabu. Hawa watu ni watu wa imani ya ajabu ambao wanaenda kuona makuu kuanzia leo.
na Ira mwana wa Ikeshi Mtekoi, na Abiezeri Mnadoti, na Sibekai.
Bwana asifiwe sana. Hawa ndio watu ambao wamesema walikuwa 30. 30 wakaandamana, lakini watatu walikuwa watu wa hali ya juu imani, na Mungu akawainua juu juu zaidi. Wewe ukianza kusema, oh, ningeenda juu mimi bishop, lakini washiriki ndio wananimaliza. Washiriki wanakumaliza aje? Uko tu na mambo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ni Mkristo unasema mambo ya mwingine, wachana. Tukirudi kwa mambo ya Paulo, tunaona ya kwamba alisema kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Imba. Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Washiriki, watumishi, wazazi wangu, mume wangu. Hey! Kataa kabisa. Bwana amekuita, kataa, kataa, simama imara. Kataa, kataa, simama imara. Kataa, kataa majini, simama imara. Kataa uchawi, simama imara. Kataa ulevi, simama imara. Kataa kila kitu ambacho kimeinuka, kikatae, kiambia hautaniweza, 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 hautaniweza. Haleluya. Shetani asikuweze. Kitu chochote isikutenganishe na utukufu wa Bwana. Kama ni pesa, pesa inatengenezwa na watu, isikutenganishe na Bwana Mungu wako. Haleluya. Majina yenu itatajwa kama hii. Majina yetu itaandikwa kwa upande gani? Upande wa kubarikiwa ama upande wa kushindwa na kuangamia? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, Bwana apewe sifa. Mungu amekuita, Na sababu na maisha yako. Si leo hata tena, lakini hata kesho kutwa na kesho na kesho, bado Mungu anaitwa Mungu. Asipotenda leo, hatatenda kesho ama kesho kutwa. Haleluya. Ndio uliona mtu akiimba hata kama itachukua muda, najua Bwana anawe. Najua Bwana. Oh, najua Bwana. Hata kama itachukua muda. Sasa ni nini? Hata kama imechukua muda, Mungu wako anaweza. Na anaenda kutenda siku moja jambo la ajabu. Ninataka Wakristo, ninataka we mshiriki Jumapili ukirudi hapa, nataka urudi tu na ushuhuda. Nataka urudi umeinuliwa. Nataka ufunguliwe ulete ushuhuda. Laana toka! Laana toka! Simame katika jina la Yesu. Wako tunafunguliwa sasa, tunabarikiwa. Uchawi unachomeka, majini inachomeka, laana zinachomeka, uchawi unachomeka, makesi inafunjika, kisirani inaondoka katika jina la Yesu. Inaondoka, inaondoka. Oh, asante Yesu wa Nazareti Baba. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu. Na kutukuza na kuinua, maana unaweza, kuna kama wewe. Baba wa majeshi, ni nani kama wewe? Mungu wangu, nakuhitaji leo Baba, nahitaji mkono wako Baba. Oh, asante Bwana Yesu kwa ushindi wako Jehova. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Jehova, wastahili sifa na utukufu, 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 wastahili sifa na utukufu. Oh, haleluya. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tazama nimesimama mbele yako. Naomba kwa ajili ya wapendwa wamenyenyekea mbele yako kwa sababu ya maisha yao, wako na mahitaji mbalimbali ambao wameleta kwako. Baba, shuka sasa, shuka katika maisha yao, shuka kwa watoto wao, shuka kwa ndoa yao, shuka kwa biashara, shuka kwa njia ya kazi. Baba, watendee mema, watendee mema, watendee mema, wafungue sasa, wafungue sasa, wafungue sasa. Mungu wa rehema, unapotenda jina lako litatukuzwa na litainuliwa. Ninakuja kinyume cha huyu mtu wa kale ambaye alikufa kama hana chochote, alikufa maskini akihangaika, alikufa hana ndoa, alikufa hana amani, alikufa na mateso ya magonjwa. Ninamuamrisha leo katika jina la Yesu wa Nazareti apate kushindwa. Asante kwa sababu utatenda. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Simama na uambie Mungu asante. Ambia Mungu asante. Haleluya. Ni asante Yesu. Mungu wa amani awabariki sana.
Abo mwami usale netsingulu. Balangwa nende Yesu usale khulaula. Usale muroho usale khulaula. Sauti yatemwa yaula matemo. Daudi na Goliathi yaula Goliathi we. Uchende usaye usale khulaula. Usale.